The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number
Bwana asifiwe Bwana Tuva.
Rufftone. Asifiwe sana.
DJ Flash. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nimesema Tuva tati.
Amen, amen, amen.
Leo anaenda atatoroka studio atatuacha.
Venye nimeona show haitaisha, sisi ndio tutamaliza show.
Tumeogopa. Sisi ndio tutamaliza show.
Nakwambia
Atakuwa shakimbia.
Hey.
Amepanic.
Sasa mimi nina swali.
Amepanic.
Hiyo ngoma ambayo imetoka.
Niambie.
Hebu imba mistari mmoja ambao unahisi kwamba ni prophetic katika ngoma ambayo imetoka.
Lord, do I really really love you? Yaani nawezaje kuita watu famous kabla ya kutaja rafiki yangu Nameless?
Yes indeed.
Wau pia atabaki ameokoka.
Aha.
Circuit na Joel wataokoka na washike buruburu. Klepto watauliza niendelee ama nisiendelee. Alafu unaona Nyashinski, uko na nani mwingine Kolo.
Kolo.
Sasa mimi nakwambia kwa hiyo list mimi nimesema leo naeka Tuva na DJ Flash. Remix inatoka. Na ukitajwa kwamba unaokoka.
Ngoja.
Ndio hiyo sasa.
Ngoja, hebu what's the name of the song? Ngoma ilikuwa inaitwaje?
Yes indeed.
Yes indeed ni ngoma ambayo ilitoa lini?
Hii wimbo imepigwa karibu miaka 7 imepita hivi.
Miaka 7 iliyopita.
Tulifanyia pale Homeboys na ilikuwa ni utabiri, yani prophetic song.
That's a prophetic song kwa sababu kuna umesema Klepto na tayari kwa
Umeona hapo kuna Klepto tukasema waendelee ama wasiendelee, na unaona hapo Bwana Kolo amepata kuokoka.
Aha.
Umesikia hapo tukamuita Nameless.
Circuit and Joy.
Na tukamuita Nameless na bibi yake Wahu ameokoka.
Circuit ako. Aha.
Sasa kwa hivyo ni rahisi, unajua huwezi anza na mzee
Unaanza na bibi.
alafu mzee atajipata penyewe.
Kwa hivyo Mungu anafuata anatimiza aliyoyasema.
Wanawake wanatumika sana kwa injili. Alafu umesikia pia pale nani wengine, Circuit na Joel wakishaokoka watashika buruburu. Circuit ameokoka. Na pia wasee wa Githurai, Vini Banton na Mr. Gooks, Vini Banton ameokoka.
Ah.
Haujui?
Na ulitaja, najua of course.
Si ndio hiyo basi. Sasa wimbo tutaiweka tena.
Uko fulani tayari Cannibal yuko ndani.
Kaniwala ameokoka. Na pia wale wakina Kesheka na uko fulani, Juliani akaokoka.
Ai.
Boss.
So hii ngoma, what inspired the song?
Hii ni sababu unajua mimi nasema tangu hapo awali, wakati hapo ambapo nilianza muziki karibu miaka 20 iliyopita. Naadhimisha miaka 20 ya nyimbo katika nchi hii, katika sani ya muziki. Nilianza na wasanii wengi ambao nikaona tunapitia changamoto za aina tofauti. Tulikuwa tunaenda kwenye show hapa na pale, unapata tunatatizika kweli. Wakati ule hakukuwa na mambo kama, tulikuwa na radio station moja, runinga moja, gazeti ilikuwa ni miwili, Standard na Nation peke yake. Sasa unapata kulikuwa changamoto mingi sana, naona wenzangu wanaumia, hawana pesa, wengine wanapata maradhi, wengine wakuwa walevi chakari. Alafu nikaja nikaokoka na nikawaacha kule. Sasa ni ile unalia kwa sababu unaona ule wembe ule kama ule wa Citizen unaokata inawakujia tu. Sasa unawaambia wembe aja, tafadhali muokoke. Na unaambia Mwenyezi Mungu tafadhali waokoe.
Kwa sababu kitambo Rufftone ulikuwa unafanya secular.
Kabisa.
Lakini ukaja ukaokoka.
Niliokolewa naye Mwenyezi Mungu, na sasa baada ya kuokoka, sababu nimeonja utamu, nikamwambia mimi siwezi kula hili keki peke yangu. Na Yesu yule mwenye huruma kama amemuokoa yule jamaa alikuwa gangster wa dancehall Kenyan music, akaniokoa mimi, basi pia anaweza akaokoa wale wengine. Ndiposa nikasema sijali Nonini, Nameless, Masimasika, Bambu, Klepto, Kalamashaka, Epoxy Pressure, oh sijui Daddy Owen, sijui Juliani, wote ninawataja kwa imani.
Okay.
Na Mungu naye anasema kwenye Biblia tu, kwa imani unamfurahisha Mwenyezi Mungu na inatimika.
Very true.
Naam.
Sasa mimi nina issue.
Naam.
Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba wapo wasanii ambao wanakuwa kwenye secular alafu wanaokoka sio kwa sababu ya wokovu na wito na upako, bali wanaokoka kwa sababu ya kutafuta labda umaarufu wa muziki, muziki wao ufanye vizuri katika soko la gospel.
Naam. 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 Naam.
Je, unaamini kwamba wasanii wote ambao wameokoka waliokuwa secular wameokoka kwa sababu ya kufuata wokovu ama wameokoka kwa sababu ya kutafuta jina?
Naam. Bwana Tuva, mimi hiyo hainishtui kwa sababu kwa Biblia jambo kama hilo lilifanyika. Kumbuka kuna wakati wanafunzi wa Yesu walisema walienda kwenye soko na kwa maeneo tofauti. Wakasema wanapata kule kuna watu wanaombea watu katika jina la Yesu wanapona. Alafu wakakuja kufanya kama kulalamika kwake Bwana Yesu, akamwambia ni vipi bana? Sisi ndio kampuni inayojulikana, wale tunatakana kuku represent yani kwenye masoko na kila mahali. Ni vipi watu tena wanatumia jina lako? Akamwambia haijalishi, bora injili inafanya nini? Na pale Biblia ile ile pia inasema, aha, siku ya mwisho Mungu atachagua mbivu na
Inatembea.
Mbichi.
Na mbichi.
Yule ambaye matendo yako.
Kwa hivyo sasa wewe ukifanya injili, nakwambia kama ni ya haki, yani kama unafanya ni biashara, siku ya hukumu yaja. Wewe jiulize wewe ni mbichi ama mbivu, lakini huwezi ukakataza mtu yoyote kupiga ile injili.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.